Habari, karibu katika topic namba 4 ya mafunzo ya Facebook marketing, na katika topic namba 4 tunaenda kuangalia page roles pamoja na kuunganisha Instagram. Tunaweza tukapata page roles, yani sehemu ya kumanage au ya kuweza control ni nani aweze kuendesha page yako, hususan kama ni page kubwa, kama page ina kazi nyingi. Kwa hiyo mtu mmoja inaweza ikawa si rahisi kuweza kumanage page mzima. Kwa hiyo unaunganisha watu wengi. Kwa hiyo kitu kinachofanyika hapa ni kwamba sio lazima kwamba kila mtu ambaye anataka kumanage page a login kwenye akaunti ile ile moja. Hapana. Kila mtu ata login katika akaunti yake ya Facebook anayotumia ya kawaida. Lakini akiunganishwa na hii page, automatically akisha login ataiona hii page. Kwa hiyo kila mtu anaweza kui-access au kuifikia page kutoka kwenye akaunti yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hapa tutaenda kwenye settings iliyopo hapa juu kama tulivyoenda jana kuangalia baadhi ya settings, na baada ya hapo tutarudi kwenye kipengele cha page roles ambacho ni hiki hapa. Ukibonyeza kwenye kipengele cha page roles utakuta interface ambayo inakuwezesha either ku-add, yani kuongeza watu wapya katika page, au ku-remove au kuwaondoa watu katika page. Kwa hapa page roles, kama unataka kumuongeza mtu unatakiwa umwandike jina lake hapa au email, lakini preferably inapendekezwa zaidi jina. Kama haujui email yake ametumia email gani, kama email yake unafahamu kwamba ame sign in kwa aina amejiunga na Facebook na email, basi hata ukiandika email itakubali. Kwa hiyo hapa assign a new page role, unampa mtu jukumu jipya. Unaweza kaandika jina. Kwa mfano nataka nimpe jukumu jipya mtu anaitwa Abdalla Hemedi. Kwa hiyo nitaandika hapa, nita search Abdalla Hemedi. Nita searching. Hakikisha unachagua mtu exactly Abdalla Hemedi, na ukitaka kupata urahisi yule mtu awe ni rafiki yako. Yaani unaweza ukamuomba urafiki, baada ya hapo yes ni huyu. Baada ya kumuomba urafiki akakukubalia, ndio unaweza ukamuadd. Kwa kama ni miongoni mwa wafanyakazi au watu ambao mna collaborate kwenye kufanya jambo fulani, basi hakikisha una contact naye kwa ajili ya ku accept friend request ili iwe rahisi. Ukimsearch hapa atakuja haraka. Kama hivyo nimeshamchagua. Baada ya kumchagua mtu tunampa jukumu gani? Kwa hiyo hapa kuna editor, yani mhariri. Ukimweka huyo mtu kama editor ataweza kuhariri, ataweza kuedit baadhi ya comment, kuweka posti, lakini hataweza kufanya settings kama hizi tunazozifanya. Yeye hataweza kuja kwenye setting kumuongeza mtu mpya au kuset masuala labda ya page setting, hataweza kufanya kitu kama hicho. Atakuwa ni editor tu wa kutengeneza content katika page. Kwa hiyo ukibonyeza hapa utapata option mbalimbali. Option ya juu kabisa ni admin. Admin ni nani? Admin ni administrator, ni mmiliki wa hali ya juu, yani wa kiwango cha juu kabisa cha page, ambaye anaweza kufanya kila kitu katika page, kama vile kufuta page, kuongeza watu wapya au kupunguza watu wapya. Baada ya hapo kuna kuja kicheo cha editor ambacho unaweza kuedit kama posts, comment na kadhalika. Kitu cha tatu ni moderator. Moderator kazi yake ni kushughulikia na vile vilivyopostiwa na watu. Kwa mfano labda mtu ameposti comment mbaya, yeye anaweza kuifuta. Kwa hiyo ana moderate zile content zinazowekwa na watu. Au kama page kama vile ambayo inaruhusu kila mtu kuposti, basi inaweza vile vile moderator aka moderate zile post ambazo watu wanatuma. Vile vile kuna advertiser. Advertiser ni nani? Advertiser ni mtu ambaye yupo katika page yako kwa ajili ya kutangaza tu. Kwa hiyo katika page yako ya Facebook huyu mtu atakuwa kazi yake ni kutangaza tu. Anakuja labda na boost matangazo basi. Na mtu mwingine ni analyst. Huyu ni mchambuzi wa page, performance inafanyaje kazi, traffic yake na kadhalika. Kwa hiyo hivi vyote ni vyeo ambavyo unaweza kuviweka katika page. Sio lazima uchague kila cheo, unaweza kuweka watu hata watano na wote mkawa admin, unaweza ukaweka labda wawili editor, lakini kitu cha msingi cha kuzingatia, hakikisha unamweka admin mtu ambaye unamtrust, kwa sababu ukimweka admin mtu ambaye hauna trust naye anaweza kukuondoa hata wewe mwenyewe, ingawa hataweza kufanya hivyo mpaka siku 7 zipite. Yaani ukimwadi mtu kama admin, ingawa ana uwezo wa kuondoa mtu, lakini kwa vile umemwadi hivi karibuni, hataweza kukuondoa wewe mwenyewe au kumuondoa mtu mwingine mpaka zipite siku 7, wiki moja.
Facebook wanafanya hivi ili kujiridhisha isije ikawa kwa bahati mbaya, mfano ukamwongeza mtu labda ukachagua jina labda Abdalla Hemedi, kumbe sio Abdalla Hemedi ambaye umemkusudia, umemchagua na Abdalla Hemedi mwingine. Baada ya kumuadi ikatokezea kwamba yule mtu anataka kuondoa wewe. Kwa hivyo ili kuzuia hilo, Facebook wameweka kwanza mtu ukimwadi kwenye page yako kama admin, ndani ya siku 7 hata ukuwa na uwezo wa kuondoa, mpaka siku 7 zipite ndizo anaweza kukuondoa. Kwa hiyo ndani ya siku 7 hizo kama ulimwadi mtu ambaye si yeye, bila shaka unakuwa tayari ushajua na umeshamuondoa. Kwa hiyo hapa kwa mfano hapa Abdalla Hemedi hapa tutamweka kama editor. Kwa tutabonyeza add. Ukishabonyeza add itakutaka uconfirm password. Na why? Kwa nini wanataka password? Kwa sababu wanataka kuhakiki, wanataka kuhakikisha je, ni kweli ni wewe mwenye page, kwa sababu isije kama mtu amechukua simu yako hapa anataka kujiadi yeye mwenyewe. Kwa hiyo lazima itadai tena password. Kwa hiyo hapa utaingiza password. Ukishaingiza password kama hivyo itakubali, na yule mtu ambaye umemwadi atapokea notification. Huku chini utaona editor, kuna mtu hapa Abdalla Hemedi editor pending, pending kwamba bado haja accept, kwa sababu yule mtu ambaye umemuadd ili aweze na yeye kuweza kumanage au kufanya baadhi ya vitu katika ile page yako, vile vile atapata notification na ambayo atatakiwa akubali, kwa sababu huwezi kumuadd manual, lazima yeye mwenyewe akubali kwanza. Ukitaka kucancel hapo unaweza kucancel na yeye kule hataweza kujiunga tena. Kwa hiyo ukiacha hivi, tukiingia kwenye account nyingine ya Abdalla Hemedi, Abdalla Hemedi atapata notification. Notification ambayo itamwambia umealikwa kuwa admin wa page. Kwa hiyo tukibonyeza hapa tutaona hii notification. Tukibonyeza hii notification tutakuta huku kwamba Computer Pro accept. Naweza kwa accept, yani kukubali kuwa editor katika hii page, kwa sababu hapa bin Hemedi invited you to become an editor, au naweza niki decline kwa ajili ya kukataa. Kwa nikikubali hapa nabonyeza, na nikishakubali tu tayari hapa nikiingia kwenye hii page nitakuwa kama editor, yani naweza nikaandika posts na kadhalika. Kwa hiyo kama hivi unavyoweza kuona. Kwa hiyo tayari nimeshaingia katika page hapa na nimekuwa ni kama editor. Kwa hiyo naweza nikaja chini kwa sehemu ya posts, mfano hapa nikaweka post kwa sababu nimeshaongezwa kama editor. Kwa mfano nikaandika karibuni sana, karibuni sana katika page yetu, kama hivyo. Baada ya hapo nitaposti. Kwa hapo ita upload, au kama unataka kuweka picha unaweza kubonyeza hapo photo au video, itakuwa uploaded. Kwa mfano hapa inaonyesha Computer Pro published by Abdalla Hemedi, inaonyesha kwamba kumbe hii amepublish Abdalla Hemedi. Kwa hiyo kama hata mlikuwa watu 10 kwenye page, mnajua kumbe hii amepublish mtu fulani, hii amepublish mtu fulani. Lakini hiyo kama published by someone ni nyinyi tu admins au nyinyi ambao mpo katika ile page, labda editors, ndio mnaweza kuona ile option. Kwa mtu ambaye si admin wala si editor wala sio muhusika kwenye hiyo page, yani sio manager, hamanage chochote katika hiyo page, hataweza kuona, ataona tu Computer Pro na ataona post. Ila nyinyi kama admins au editor mtaona kwamba post imewekwa na mtu fulani. Vile vile mimi sija like bado kwa sababu nimeajiwa au nimeingizwa hapo kama ni mtu mpya, kwa hiyo nitabonyeza hapo like. Kwa hiyo page yangu itakuwa like page yetu na itakuwa tayari ina likes 2 kwa sababu tayari na mimi nimesha like. Na kama unavyoona hapa katika masuala ya editor, anaweza akaja katika sehemu ya settings, lakini hataweza kufanya baadhi ya majukumu kama nilivyokudokeza mwanzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu amekuwa edit kama editor. Kwa mfano hapa editor hana uwezo wa kumuadi mtu mpya au kumuondoa kama unavyoweza kuona. Tukija kwenye page rules, kwenye kule kwenye admin unaweza kumuadi mtu mpya au kumuondoa, lakini huku kwenye editor kama tunavyoona, mimi ni editor nimeingia kwenye page rule, lakini sioni sehemu ya kumuongeza mtu mpya. Kwa nini sioni sehemu ya kumuongeza mtu mpya? Kwa sababu sina jukumu hilo, cheo changu ni kidogo. Kwa hiyo hapa nikibonyeza edit myself, unaweza ukajiedit wewe mwenyewe kama hivyo, lakini hutoweza kufanya chochote, labda ujiremove. Unaweza ukajiondoa mwenyewe katika page, lakini huwezi kujiongeza kama au huwezi kumuongeza mtu mwingine. Kwa hiyo muda wowote, sio kwamba labda ukichange mtu chama hivyo. Kwa mfano hapo tukirudi huko katika admin page ambapo mimi ndio admin huku kwenye page, kwenye account nyingine, ukishamwadi yule mtu akisha accept automatically atakaa kwenye list hapa. Kwa hiyo hapa atakaa kwenye existing page rules. Kuna wa kwanza ni admin, ni huyu hapa, na hapo anakuambia admin anaweza kumanage vitu gani.
All aspects of the page. Lakini editor can publish content and send message as a page, respond to and delete comments on the page, create ads, see who created the post, comment na kadhalika, vitu kama hivyo. Lakini hana uwezo wa kufanya baadhi ya majukumu kama vile kubadili taarifa za page au maybe tunaweza kusema kufanyaje kwenye setting kule ku change labda page rules, hawezi kufanya hivyo. Hapa tukiingia kwenye edit page info ambazo ni sehemu yenye taarifa za page, huyu nani editor ana uwezo wa kuweza kufanyaje, wa kuweza kuedit hapa. So changes maybe lugha ya Kiswahili na anaweza kaongeza na mafunzo yanaendeshwa kupitia mtandao. Baada ya hapo anaweza akabonyeza hapa aka save, tayari itakuwa saved. Lakini huyu ni nani? Huyu mimi ni admin. Okay, nilikuwa nime confuse. Mimi ni admin, kwa hiyo lazima nitaweza ku edit. Ukija huku kama huyu editor hapa ndo ninaweza nikaongeza, labda nataka kuongeza vitu vyangu, naweza nika edit hapa na dash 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 kisha nika save. Kwa hiyo simple changes editor na admin wote wanaweza kufanya. Lakini kubadili critical information za pages kama vile maybe labda mtu anataka kuchange page username au name, lazima ahitaji request au ahitaji ruhusa kutoka kwa admin. Na vile vile changes zitakazofanywa kunakuwa na notification zinakujaga. Kwa mfano Abdalla Hemedi like the Computer Pro, na katika sehemu ya page hapo vile vile kunakuwa na notification ya activities zinazokuwa zinaendelea katika page yako. Kwa hiyo katika notification katika sehemu ya page kuna sehemu ya notification ambayo unaweza kuona all activities ambazo zinaendelea katika page yako. Abdalla Hemedi na Bin Hemedi like the computer, Bin Hemedi made changes to Computer Pro na kadhalika. Baada ya hapo, kitu cha msingi tunachoenda kuangalia kingine kwenye sehemu ya settings kama wewe admin ni sehemu ya kuunganisha na Instagram, ili ukiboost tangazo Facebook liende na katika akaunti yako ya Instagram moja kwa moja. Kwa hiyo ukishuka chini kwenye sehemu hii ya setting utakuta sehemu ya Instagram. Baada ya kubonyeza kwenye sehemu ya Instagram unaweza uka login, yani ni very simple, una login tu hapa manage Instagram connect account. Kwa hiyo unabonyeza connect account. Baada ya kubonyeza connect account unaunganisha Instagram account yako, unatakiwa ku login. Kwa hiyo hapa utaandika username ya account yako ya Instagram na hapo utaandika password. Hapo utaandika password, mfano hapa 1122, lakini hapa sitaweza kuunganisha kwa sababu account yangu tayari nimeshaunganisha na page nyingine. Kwa hiyo hapo ukishaandika hivyo username au email ya page ya Instagram yako na password, ukibonyeza login tu hapa automatically utakuwa umejiunganisha na page yako, umeunganisha na Instagram, na utaona hapa neno connected, yani imeunganishwa. Kwa hivyo basi unaweza ukajibu message za Instagram kupitia page yako ya Facebook, lakini vile vile unaweza kuamua kwamba ukiboost tangazo aidha lionekane Facebook peke yake au lionekane Facebook na Instagram vile vile baada ya kuunganisha hapo. Kwa hiyo hii ni video au ni topic namba 4 ya mafunzo haya ya Facebook marketing, na tumeangalia page rules pamoja na kuunganisha Instagram na page yako ili uweze kurusha matangazo kupitia Facebook na Instagram pia. Tukutane katika video namba 5.